Zenu guys, karibu sana katika chaneli yangu hii ya Safari ya Braces and Content. Kwa majina naitwa Lightness John. Kama ni mgeni au ndo mara yako kwanza kuona hii channel, karibu sana, karibu sana katika chaneli yangu. Chaneli yangu inahusiana na mambo ya braces. Kama unahitaji elimu zaidi kujua vyuma vya meno, usiondoe katika hii channel, baki hapo hapo, utapata majibu ya maswali mengi ambayo unajiuliza. Karibu sana kwenye channel. Siku yangu ya leo naipenda sana kushare na wewe siku yangu ya kwanza ya kuwekewa vyuma vya meno au kwa jina jingine wanaita braces. Usiondoke, bakia hapo hapo, nitaeleza kila kitu kuanzia mwanzo mpaka mwisho nilivyowekewa vyuma vyangu. Karibu sana. Karibuni kwenye video yetu ya leo. Okay, karibu tena kama nilivyosema, karibu sana katika channel yangu ya Safari ya Braces, na mimi ndio nitakuwa presenter wenu wa leo. Lakini pia kama ni mgeni, please usahau kusubscribe katika channel hii kwa ajili ya kupata elimu kuhusu braces. Kama una maswali yoyote kuhusu vyuma vya meno, kama labda unataka kuweka chuma cha meno, meno yako yameoteana au labda yana mwanya, yana uwazi, hayana ushirikiano, please usisite kucomment na nitaeleza kila kitu kuhusu hilo tatizo. Lakini pia usisahau kushare au kucomment katika hii video ambayo sasa hivi inaonyesha. Lakini pia nilikuwa napenda sana kushare na wewe leo kuhusu siku yangu ya kwanza kabisa ya kuweka vyuma ilikuwaje siku hiyo. Karibu sana. Na ilikuwa hivi, nakumbuka ilikuwa ni Jumamosi na nilitakiwa nionane na Daktari Bingwa saa 3 kamili asubuhi. Nashukuru Mungu niweza kufanikisha na nikafika katika kliniki yangu ambayo nafanya katika kliniki inayoitwa Smart Dental Clinic. They are doing their job good guys, wana huduma nzuri sana pale. They are not sponsor me, lakini naongea ukweli kwa sababu ndio mara yangu ya kwanza kufika pale, lakini huduma zao nilizipenda kabisa. Wana ile wanasema doctor patient relationship, they have it kwa kweli guys, good job. Okay. Kwa hiyo niliweza kufanikisha kuingia kwenye chumba ambacho ilitakiwa nionane na Daktari Bingwa dental surgeon, na procedure yangu ya kufanyiwa dental ilianza mara moja. Najua watu wengi wanasema kwamba ile procedure huwa kama vile inauma. Una maswali mengi kuhusu kwa kitu. Hapana. Mimi siku ambayo nilikuwa nawekewa vyuma vya meno sikusikia maumivu yoyote yale. Najua kuna watu wanasema kwamba vinauma, lakini that is not true. Hausikii maumivu yoyote. Sawa. Kwa hiyo niliweza kuwekwa vyuma ambavyo vinaitwa buckets, hivi ambavyo unaviona viboxi box ambavyo vinakaa kwa kila jino vinaitwa bucket. Kwa hiyo alimaliza kuviweka, mwisho wa siku akamweka na waya ambao unapita kuanzia huku mpaka mwisho kwa ajili ya kushika meno yaweze kujipangilia vizuri. Baada ya hapo, kuna sehemu ambayo napenda zaidi katika kuweka braces ni kuchagua rangi ya raba. Guys, mimi sasa hivi kama unavyoona nimeweka rangi nyeupe. Najua huko nje mnaona watu wengi unakuta na rangi ya purple, wengine wana green, wana yellow, wana pink, yani kuna a lot of color guys kuhusu raba. Kwa hiyo braces unaweza kutumia kama urembo, japokuwa ni matibabu, lakini pia you can look pretty kupitia braces zako. It depend na rangi ambayo unachagua siku hiyo. Mimi nilichagua nyeupe kwa sababu ndio mara yangu ya kwanza, nilikuwa mgeni, kwa hiyo nikasema je, nichague nyeupe. Sawa, lakini naamini katika next appointment nita choose another color and I will show you guys. Okay, baada ya kumaliza kuweka braces, thank you God, mambo yalienda vizuri. Na baada ya hapo I was very excited, nikamshukuru daktari na akanipa baadhi ya tips ambazo itakiwa kama mgonjwa wake anatakiwa kujua baada ya kuwekewa braces. It's all about usafi wa kinywa, lakini pia alinihusia kwenye masuala ya maumivu. Maumivu yatakuwa ya kawaida, sawa, lakini alisema kama endapo utahisi maumivu yako unashindwa kuvumilia, unaweza kuchukua dawa kabisa. Kwa hiyo ndio ilikuwa ndio hivyo. So after that I was very excited. Nilichukua nikaanza kupiga picha. I was taking myself selfies. I was very happy. Now I have braces. Maisha na dream zangu za kunyoosha meno is going to be there. Kwa hiyo nilikuwa nashukuru Mungu kwa kweli. So after that, kwa sababu nilikuwa si experience any pain, niliweza kwenda kufanya vitu vyangu like do shopping na kupaka paka rangi. Guys, I wish someone could tell me later, usiende kufanya braces kabla hujala. Nakumbuka siku hiyo sikula kabisa kuanzia asubuhi. Yani I was very excited. Kwa hiyo sikuweza kwenda kula asubuhi, sikunywa chai, mchana nikawa ndo nimetoka kwenye hilo na kliniki yangu, lakini mwisho wa siku ilipofika jioni, baada ya kufanya mambo yangu yote, kurudi nyumbani, nilianza kuhisi maumivu. Mm. Jamani, kwenye kipindi cha kula it was very difficult time to me, kwa Sababu nilikuwa ninatafuna kwa shida, yani hayaumi, lakini unahisi meno kama sio yako, yani kuna ile maumivu fulani hivi yanakera. Sasa nikaelezea kwa sababu ni maumivu ambayo ni unaweza kuvumilia, lakini it's more common pale unapokula. Kwa hiyo ilikuwa shida. Kwa hiyo nilikula, ilikuwa nimepika chakula na nyama, lakini niliweza kula tu ugali na mchuzi, lakini sikuweza kula nyama. Kwa sababu gani? Kwa sababu nilikuwa nikitafuna naona shida, nilikuwa nikitafuna naona shida. Sawa. Kwa hiyo mimi maumivu yangu niweza kuyavumilia. Sijajua wewe kama unapitia sasa hivi maumivu baada ya kuweka braces, comment below tujue umefanya nini. Mimi nilikuwa nachukua maji ya baridi nadumbukiza mdomoni, nasonya kidogo, natema. Lakini pia kama unahisi maumivu makali usahau kumeza paracetamol, sawa eh? Kwa hiyo hiyo ndio siku yangu ambayo niliweza experience. Kwa hiyo maumivu sio makali sana, na maumivu yanadumu ndani ya siku 3 mpaka siku 4. Siku ya tano I was feeling myself relief kwa sababu niliona maumivu yanapungua. Kwa hiyo vyakula nilikuwa naweza kula, sio vyote, lakini vyakula vilaini, sawa. So I think I'm done. Nahisi nimeelezea kila kitu vizuri, lakini usisahau kushare hii video, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel yangu, na karibu tena katika channel yangu nyingine, video yangu nyingine ambayo inayofuata. See you. Bye.